Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niko katika gatuzi la Siaya, gatuzi lenye sifa kedekede, shule ya sekondari ambayo inajulikana kama Lieta, ambapo leo kumekuwa na mtanange finals. Timu mbalimbali zimeshiriki katika mchezo tofauti tofauti. Sasa kuna wale ambao wamebaki kuwa uwigo, wengine wakabaki kuwa mizigo kati ya wale ambao walikuwa wanawashabikia. Ni wakfu wa Bishop Oyieko na ni tournament ambayo inajulikana kama Mama Teresa, ambapo na ningependa kujua unachezea timu gani?
Mimi kwanza kwa majina ni Hesbon Okado na nachezea Mumbo FC.
Mumbo FC.
Naam.
Sasa mchezo wa leo umeuonaje?
Mchezo leo umekuwa poa. Tulikuwa tumejua ndio itakuwa tulikuwa tumejua itakuwa game ngumu, lakini tumekuja tumejituma na tumeona matokeo.
Naam.
Tumetoka at least tumetoka na point moja, kumaanisha kwa pool yetu si ndo namba moja. Aha.
First half mlikuwa mnasuasua, lakini baadaye mkarudi kwenye reli.
Aha.
Siri lilikuwa nini?
Siri nitasema siri ni nitampatia hongera kwa kochare Bwana Nick. Aliweza kuona first half tulikuwanga kidogo tumeyumba yumba, lakini after first half kuna changes alimake na tukaona timu imekuja ikakuwa strong na tukapata bao la kusawazisha.
Naam.
Naam.
Sasa ukiangalia vizuri unapata kama ni wakfu wa Bishop Oyieko Foundation na ni kombe la Mama Teresa Oyieko. Ningependa kujua kwa mtazamo wako, unadhani mchuano kama huu unafaidi kivipi vijana ambao wako kule mtaani na wale ambao pia wameamua kushiriki?
Naam, kitu ya kwanza nitasema kwanza nitawapa hongera the organizers, the event organizers. Manake kitu ya kwanza hii ni this is a form of talent search.
Naam.
Tunaona talent mashinani, unaona? Alafu ukiangalia vizuri pia imeleta team kutoka Rarieda, Team imetuleta pamoja, unaona?
Yeah.
So nitawapa hongera the organizers na tournament kama hii pia inasaidia vijana wadogo. Utapata to some extent vijana wataenda kutumia madawa ama kufanya ile uraibu fulani ile, unaona? Kila mtu ako hapa na kijana mdogo akiona mimi nikicheza, kijana mwingine akiona mwingine akicheza, yeye pia inampatia motisha pia yeye.
Naam.
Naam.
Nimeona kama unatitiga kiasi cha haja. Ningependa kujua unaweza kuwa na ndoto ya kujoin Gor Mahia, Manchester United ama Arsenal?
Naam, hiyo ni ndoto ya kila mchezaji na mi kivyangu mimi pia ningesema nimekuanga na ndoto ya kujoin FC Leopards na natumai one of these fine days tukiendelea hivi nitaweza kufika pale.
Kwa nini FC Leopards?
FC Leopards nimekuanga, kitu kwanza tulikuanga na kochari kule Nairobi kule, kulikuwa na kochari fulani alikuwa anatoka FC, so amekuanga akitunacha mpaka pale nimefika, so nimekuanga tu na ile damu ya Ingwe.
Sasa tukumalizia malizia, ningependa kujua ujumbe wako kwa vijana kule mtaani, wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki lakini wako na matamanio.
Mimi nitawaambia tu ni kujituma, kujituma na kujituma zaidi. Naam.
Safi, nimeshukuru sana.
Asante.
Ningependa kujua kwa mtazamo wako mchuano wa leo unauchukuliaje?
Mchuano wa leo na uchukulia poa kabisa juu tulijituma. Tulijituma juu tulikuwa tunategemea hii game sana. Tulikuwa tunategemea win kabisa. Despite kufunga bao ya kwanza first half, tulijituma sana at least tupate win ama tupate draw tuweke mahali. So mimi nashukuru tu team na team support kabisa.
Naam.
Yeah.
Na ukiangalia vizuri unadhani mchuano kama huu unafaidi kivipi vijana ambao wako kule mtaani na wale ambao pia wanashiriki hapa, lakini kuna wengine kule mtaani ambao walishindwa kufika sehemu hizi?
Mchuano huu hasa naweza sema kwa ina faida kubwa kwa vijana, kwa sababu unapata vijana wanachukua nafasi yao kuja kucheza mchuano kama huu, at least to boost talenta yetu. Unajua tukibaki kwa nyumbani, most time unapata kaa unaweza haribiwa jina mahali, sijui kama umeiba kitu, yes, unaona kitu kama hiyo. Lakini kuja hapa hivi na kukibizi, yes, unaona. Alafu tunaweza sema pia ina boost talanta yetu kwa sababu tukiangalia footballers wenye wamecheza hii futa, wenye tumewapata kucheza hii futa, wengi wao wako mbele yetu, unaona. So pia sisi tunacheza bidii at least tufike mahali wenye wako, si ndio? Kitu kama hiyo sasa.
Kuna mama yetu hapa ambaye amehakikisha kuwa tumeandaa michuano kadha wa kadha sehemu hizi, anajulikana kama Teresa Oyieko. Ungependa kumwambia nini?
Kwanza ningependa kumshukuru kabisa kwa mchuano huu ambao ametuletea siku ya kuanzia siku ya jana hadi ya leo. At least imetukeep busy kabisa.
Naam.
Tumeweza kuona talanta yetu, tumelearn skill kwa players wa toka huku na huku. Kwanza mimi namshukuru kabisa. Na nimepokea hii nini yake kabisa, nimempongeza kabisa. Asante sana kwa.
Sasa ningependa kujua pia ndoto yako. Unaweza penda kuchezea FC Leopards, Gor Mahia, Manchester United, Arsenal?
Ndoto yangu kabisa, napenda kucheza Chelsea sana.
Chelsea.
Napenda kucheza Chelsea sana. Huko juu Chelsea naangalia Palmer. Sasa mi dream yangu sana ni cheze Chelsea, lakini hapa hivi mtamani nifike Gor.
Kwa nini Gor?
Nikiangalia mechi ya Gor huku naona kaa at least hiyo ndio team strong kabisa. Hiyo ndio team strong kabisa huku mtaa.
Okay. Sasa tuma salamu nyumbani.
Natuma salamu kwa mamangu, mamangu Mama Madix, natuma salamu kwa brotherangu Wayne, pia anachezea timu fulani hapa hivi Ndigwa. Natuma salamu pia kwa brotherangu Brian na wengineo pia. Na mabeshte wangu pia wenye wako nyumbani kina Joseph na wengineo.
Sasa nimeshukuru sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
John.
John, ningependa kujua unachezea timu gani?
Chezea Mumbo FC.
Mumbo FC unacheza nafasi gani? Nambari 10, 5, 1?
Nacheza 10, nacheza 9. Yeah, nacheza
Nilikuwa nimeona kama unatitiga hapa kiasi cha haja. Siri inaweza kwa nini?
Hapa natafuta goal, natafuta bao.
Mabao.
Natafuta mabao niweke timu juu. Timu ikue juu.
Aha.
Yeah.
Na siri yako inaweza kuwa nini?
Asili yangu ni train, ni zido tu. Ni zido tu na mbio. Na pressure kidogo.
Aha.
Na kuangalia off wenye wamepanga, alafu na hepa kidogo, natafuta bao.
Naam. Sasa ningependa kujua pia tournament kama hii inawafaidi kivipi nyinyi kama vijana wa sehemu hizi?
Tournament kama hii inatusaidia kwa vijana tunakuwa pamoja, tunacheza vizuri.
Aha.
Vijana wengine wanaweza kuwa mahali wengine wako karibu, but kama si vijana inatuweka pamoja, tunacheza tournament kama hii. Wengine wanapata nafasi ya kuchezea timu kubwa kubwa, timu ikiwaona wanachukua na wanasonga hivyo.
Ya.
Yeah.
Jana na leo nimeona kama unajituma kiasi cha haja. Ningependa kujua ndoto yako inaweza kuwa vipi? Ungependa kuchezea FC Leopards, Gor Mahia, Tusker FC, tuko na Muhoroni FC na timu kadha wa kadha, na vile vile kule ugaibuni tuko na Manchester, Arsenal, tuko na Chelsea, Nottingham Forest. Ni timu gani ambayo ungependa kuchezea humu nchini?
Timu yangu ni the Blues. But hapa yeah, hiyo ni Chelsea.
Hiyo ni Chelsea.
But hapa chini naweza chezea Gor Mahia ama FC. Hiyo ndio ndoto yangu, ndio maana najitahidi nipate mabao, nikuwe hapo striking, ni maintain position yangu. Nikuwe striking hata nikienda kuchezea timu nyingine kama Chelsea ama FC ama Gor Mahia, ni maintain hiyo position yangu. Yeah.
Ujumbe wako kwa Mama Teresa Oyieko ambaye amehakikisha kuwa mmeshiriki katika michuano kadha wa kadha sehemu hizi.
Namshukuru sana kuleta tournament kama hii. Imeleta watu pamoja, wenye wanafanya biashara pia wamepata kupata mapato yao kwa hii tournament.
Naam.
Wenye wana pia wachezaji imetusaidia, ametuprovide na lunch, kila kitu.
Naam.
Tunamshukuru, tunashukuru hiyo familia sana. Mungu iendelee kuwabariki.
Aha.
Yeah.
Siku ya leo tukimalizia malizia zile harakati za kuja jamvi, ningependa kujua hapa uwanjani siku ya leo mnatoka na ushindi ama nyinyi mtabaki kuwa uigo?
Ushindi ni lazima. Hiyo ndio maana tulikuwa hapo. Tumetoka na ushindi. Finali tunaenda. Yeah.
Sasa mimi nimeshukuru sana.
Yeah, nimeshukuru.
Nikumbushe jina lako tena.
John ama Junior ama Otito.
Aha. Hebu tuma salamu bana.
Na salimu mamangu, babangu, Kochare, amekuwa na wangu Ken, player wangu. Brian, hawa wachezaji wangu kwa Alvo, Boaz, Hilary. Ya, na sana sana ni kisiri tu ya naweza tuma salamu kwa nilimaliza.
Ulishamaliza shule? Sekondari?
Ya, nilimaliza siku.
Ulimaliza wapi?
Nimaliza hapa tu Lieta.
Ha?
Lieta.
Hapa Lieta.
Hapa tu ya.
Sasa asante.
Asante.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Brian Omondi.
Brian Omondi, ningependa kujua unachezea timu gani hapa?
Mimi nachezea Mumbo FC.
Mumbo FC. Nambari gani? 5, 6, 7.
Mimi ni number 5.
Number 5. Siri inaweza kuwa nini bana? Nimeona kama unawajibika hapa kiasi cha haja.
Siri ni training tu, training ya kila time, ni mazoezi.
Mchezo wenu wa leo umeuonaje?
Ilikuwa tricky sana lakini tumejaribu.
Ningependa kujua bana, sasa uko na ndoto gani? Kuchezea FC Leopards, Gor Mahia, Chelsea, Arsenal?
Mi venye nimefika hivi nataka kuanza polepole, nifike Gor ndio nipande huko juu.
Kwa nini Gor?
Goals, unajua hapa Kenya lazima upate, yani upate build up kwanza, uanze na hiyo ya chini ndio ukisonga polepole juu juu.
Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako, mchuano kama huu unafaidi kivipi vijana ambao wanashiriki na vile vile wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki?
Unajua time unashiriki mchezo kaa hii, hizo shida ndogo ndogo hizi kukupata, unapata kaa uko kwa nyumba, unakuwa idle sana, unapata matatizo ndogo ndogo, unapata mtoto mdogo ameingia kwa pombe, lakini time anacheza ball anaweza pata kitu inamweka busy.
Naam. Kwa hiyo wewe umeshamaliza shule?
Mi niko university Bomet.
Wapi? Inakupelekaje?
Iko sawa.
Kwa hiyo pale Bomet pia huo unachezea timu ya university?
Ndio niko first year, lakini niko na hiyo imani nitafika school team.
Okay. Saa zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa Mama Teresa Oyieko ambaye amefanikisha makala haya.
Naweza mpongeza sana kwa hii kitu imetufanyia, aendelee na hiyo nini, hiyo moyo, atusaidie kila year tusonge songe, atuweke busy.
Sawa sawa. Mimi nimeshukuru sana, asante.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rogers Wechuli Wafula. Nacheza klabu ya Mumbo, nacheza wing, midfield and striker. Sasa mi nataka tu yenye niko tu na mambo ya kusema. Timu sio mbaya na klabu pia sio mbaya, coach sio mbaya, players sio wabaya. Tunajituma, tunataka tuchukue hii kikombe kwa hamu na gamu. Pale uwanjani tunakuja tuna lose morale after kupikwa ama after kupata tu tashwishi kidogo tu, alafu tunakuja tunaanza kusuasua.
Naam.
Sasa hiyo kusuasua ndio inaleta shida sana. Sasa mpaka player mpaka tuongee nao, ukiwa kama mimi nimeshacheza, sio hii ndio tournament yangu ya kwanza.
Naam.
Najua vile nitaongea, nitawarudisha nyuma, alafu tuongee na game tena turudi kwa game tucheze mpira vizuri.
Sasa ukiangalia ni wakfu wa Bishop Oyieko Foundation na ni kombe la Mama Teresa Oyieko. Ningependa kujua kwa heshima zako, ukiangalia huu mchuano ambao upo sehemu hizi unafaidi vijana kivipi?
Unafaidi vijana kama sisi kutuepusha kwa mambo mengi kama unajua vijana kama sisi saa hizi tusipopata sponsor wa kutusponsor kwa vitu kama hizi, tunapatikana kwa mambo mabaya, tukifanya vitu mbaya mbaya na nini hizi mambo machafu machafu.
Naam. Naam.
Lakini sasa vitu kama hizi tukiletewa, kitu kama hii tukiletewa na masponsa kama hao, tunakuwa na nguvu, tunajua kuendelea mbele na kusonga hatua kwa hatua.
Naam. Naam.
Kama si, mimi yenye naomba hapa, tukipata tu sponsor, tukipata kuendelea, tuendelee mbele hivyo, tutakuwa sawa na Mumbo.
Naam.
Mumbo is a big club and a big team.
Naam.
Sasa yenye tunaomba tena masponsa wakuja kwa wingi, watuinue hiyo timu ikue juu.
Kweli. Ningependa kujua ndoto zako miaka zijazo ama mwaka ujao, ungependa kuchezea FC Leopards, Gor Mahia, Ulinzi, Tusker na vile vile kule ughaibuni tuko na Manchester, Arsenal na vile vile Tottenham.
Yeah, ningependa kucheza kama Kenya Premier League. Ningependa nijiunge na FC Leopard kwa sababu ni timu ya nyumbani. Haya, huko Uingereza ningependa kuchezea kama Arsenal, Chelsea. Chelsea is my team, Man City, hizo vilabu kubwa kubwa ya kwa ndoto zangu.
Naam. Okay.
Ya.
Sasa katika zile harakati za kuja jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa vijana kule mtaani, wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki kwenye mtanange wa leo.
Naambia hao vijana wajitokeze na wajiunge na sisi tuendee pamoja. Hizo mambo mbaya mbaya yenye wanapaki huko kufanya ama hizo michorochoro, njia za kona kona hizo zenye wanapanga kufanya huko nyumbani, wasipaki huko nyumbani, wakuje tujiunge pamoja.
Naam.
Na hii yenye tunafanya hapa hii itawainua na tutaenda mbele pamoja.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi nimeshukuru sana bana. Hebu tuma salamu kule nyumbani.
Huko salamu huko natumia Mama Teresa. It's like my boss. Natumia Chago Oyieko is my boss. Natumia na Ruth Oyieko is like my sister and Shem Oyieko. Alafu huko nyumbani huko wenyewe huko Western natumia Mama Janet Wechuli, Baba Janet Wechuli. Na wengine wenye najua, wengine wenye wananijua wote nawatumia salamu, na wale wote wa Mumbo pia nawasalimu, nawatumia salamu wote.
Bana, ningependa kujua unaitwa nani?
Mi naitwa Dennis Ogindo.
Aha. Sasa Dennis Ogindo, ningependa kujua unachezea timu gani hapa?
Nachezea Lieta FC.
Sasa mchezo wa leo umeuchukuliaje?
Mchezo imekuwa poa. Nimeona vijana wameng'ang'ana hapa vizuri. Na nimeona teams ni poa. Vile wanacheza naonyesha wako na ni umari wa hiyo game. Wanacheza vizuri.
Lakini kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kushiriki ungewaambia nini?
Wenye hawakupata nafasi ya kucheza kwa hii mechi ama kwa hii tournament, ningewaambia tu watie tu bidii, wafanye tu training. There is always next time.
Aha. Sasa ningependa kujua pia kwa mtazamo wako, hiki kikombe cha Mama Teresa Oyieko ungesema nini kuihusu?
Tournament iko sawa kabisa, lakini hii kikombe vile naona ishaenda. Hii ni ya Lieta FC, hii ishaenda.
Shine. Aha. Aha. Nini nakufanya useme ya kuwa ni Lieta FC?
Watafuta ya next. Vile nimeona timu ya Lieta na hizi timu zingine nikicompare, naona tu watu wa Lieta wako na ile ni hali ya juu. Game yao ni poa.
Aha. Sasa tukimalizia malizia ujumbe wako kwa vijana pale mtaani, wale ambao maybe hawakupata nafasi ya kuja hapa.
Ningependa kuambia kijana wa join hizi clubs. Watafute clubs, wa join clubs, wacheze football. Unajua football inasaidia na vitu mengi sana. Si hali tu ya kucheza, but hata kwa akili vile vitu yenye unaweza fanya zile mbaya, sasa hutafanya juu una train unacheza football. Sasa napenda wa join clubs, wafanye training, wacheze mpira. Juu mpira inasaidia vijana sana.
Kwa hiyo umesema siku ya leo ni siku ya nyani kufa, lazima mpate ushindi.
Lazima ushindi naye ni lazima.
Aha. Sawa sawa. Nimeshukuru sana bwana.
Asante.
Mi naitwa Fred Owila, Captain Lieta Club.
Aha. Sasa captain, ningependa kujua mchezo wa leo umeuchukuliaje?
Mchezo wa leo vile tumecheza, tunashukuru Mungu kwa mwaka mpya tena, lakini hapo pia tumewin kwa group, tumetoka namba 1, tunashukuru sana. Sasa tunangoja tu finali juu tayari tuko kwa finali.
Ningependa kujua pia kwa ujumla huu mtanange wa Mama Teresa tournament unauchukuliaje?
Mama Teresa mi nitamshukuru sana. Tena naomba hao masponsa wenye wako nje wamsaidie ili next time hii tournament ikuwe kubwa kubwa tu kabisa, si 2 days hivi, lakini iwe at least hata 1 week. But hii ilikuwa ya 2 days juu maybe Mama Teresa ako peke yake, so hao masponsa wa nje wamsaidie ili next time ikuwe 1 week hivi, tukiendelea na tournament.
Kwa mtazamo wako unadhani tournament kama hii iko na umuhimu gani kwa vijana?
Tournament kama hii tunashukuru sana juu imetuleta pamoja vijana, hakuna mambo ya kutembea tembea, sijui unasikia nani amefanya kitu fulani mtaa hivi hivi. Sasa tunamshukuru sana Mama Teresa kwa hii tournament, ametuleta pamoja, tunashukuru.
Tukimaliza maliza, ningependa kujua ujumbe wako kwa vijana wenzako ambao hawakupata nafasi ya kushiriki.
Vijana wenye hawakupata hii nafasi, naweza waambia kwamba kuna next time, wasikufe moyo, kuna next time juu tutaungana na Mama Teresa ili tournament ikuwe kubwa. Maybe kuna maclubs hawangefika hapa juu walikuwa wanahitaji only 8 teams. So nitaomba wakuwe tuna moyo juu kuna next time. Next time tutamuomba ili tournament ikuwe kubwa, wote watakuwa pamoja.
Aha.
Sawa, but nawahimiza tu waendelee tu na hiyo mambo ya training zido ikuwe tu kama kawa juu kuna next time.
Aha, nimeshukuru sana mzee.
Mimi pia nashukuru.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu niko gatuzi la Siaya ambapo nasemezana na wahusika wakuu na wale ambao wameshiriki katika mtanange ndani ya gatuzi la Siaya maeneo ya Rarieda katika shule ya primary ambayo inajulikana kama Lieta. Sasa niko na mshikaji hapa ambaye atatuelezea mengi kuhusiana na wakfu wa Bishop Oyieko Foundation. Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa William Omondi, natoka Mumbo.
Nitakushikia mic. Angalia kamera.
Kwa nikiwa naweza ongea kuhusu Bishop Oyieko Foundation, hiyo ambayo hiyo wakati zote huwa tunatupea tu pesa kwa walio yani wasio na uwezo wa kulipa karo za shule, vitu kama hizo. Sasa mi kwangu imenisaidia sana kwa kuwa katika shule za upili Bishop Oyieko alinipeanga pesa nikaweza kulipia karo, na hata si karo pekee. Kwa hiyo pesa pia ilisaidia katika shule. Unapata kwa shule ya upili kuna zile za kujenga manyumba na pia vile vile hizo zingine kuna pesa mingi hata si karo, lakini ukishachukua ile pesa inakusaidia kulipa vitu kama hizo. Sasa
Ningependa kujua ni timu gani ambayo umeshiriki hapa?
mimi ni mchezaji, nilikuwa nachezea Mumbo Club ambayo tumejitahidi sana na tukaweza kuwa nambari 4, ambapo tumejaribu yote tuwezekanavyo, lakini yote haya, yote 9.
Sasa ningependa kujua tukimalizia malizia, ujumbe upi ambao uko nao kwa vijana ambao wameshiriki hapa na vile vile wale ambao walikuwa wanataka kushiriki katika huu mtanange?
Kwa vijana ambao walikuwa hapa na ambao hata wakuja wanatuona, naweza wahimiza kuwa hapa inasaidia vijana wengi kwa kuwa tunaepuka madawa za kulevya vile vile. Tukiwa tumewekwa tunafanya kazi kama hii, lazima ukiwa unajua kama wewe ni footballer, lazima kuna ile nyakati unaenda unajitahidi ili upate hata nafasi ya kucheza hapa. Sasa itabidi
Fadhe tonga kidogo.
lazima ukuje, yani ujitahidi ili ukuje ucheze hapa. Sasa nyakati nyingi utapata kuwa unaepuka zile changamoto ambazo vijana wanapitia pale. Sasa naweza himiza tu mjiamini, nataka tu ile uaminifu. Ukishajiamini kila kitu inawezekana.
Okay.
Na kwa hiyo BOF imesaidia watu wengi.
Nasaidia watu wengi.
Na nataka tu kuwapongeza ambao walianzisha hiyo foundation ili waweze na waongeze. Hapo hakuna kitu ingine inaitwanga corruption, inachukua yeyote tu yule. Sasa nawapa pongezi.
Sasa nimeshukuru sana. Nikumbushe jina lako tena mzee.
Naitwa William Omondi.
We ni striker, winger ama goalkeeper?
Mimi ni midfielder.
Midfielder. Sasa nimeshukuru sana mzee.
Nashukuru pia.
Safi.
Shukran.